Busia. Mstari huu sasa jana ulitimia kwa uhalisi kabisa, 15:28. Naye mwana mwenyewe atatiishwa. Mwenyewe atatiishwa. Ina maana hakuna tena kumbukumbu ya shida za vizazi vilivyopita. Sawa? Ina maana hakuna kumbukumbu tena ya vizazi, yani kwa maana shida yote ya vizazi vilivyopita. Nadhani mlisikia yule mwandishi wa habari alichoongea. Ile conclusion aliyomalizia ndio ilikuwa maana ya ibada. Ile ndio yani alikuja kutoa tafsiri ya ibada. Alikuwa anamaanisha mstari huu, hata kama hakutamka. Kwa nataka tumshukuru Mungu, yani yule ni kuhani kweli. Kama alivyosema. Anaitwa kuhani wokovu kamili kabisa, yani ile jina lake ni sawa, yale aliyotamka. Kwa hiyo jana tulipata kabisa wokovu kamili jana kabisa, kama jina lake linavyoitwa. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo, kwamba shida yote ambayo umewahi kuisoma kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, wewe haitakupata kabisa, kwa sababu Baba wa mbinguni amekuja kutiisha shida zote hizo zilizowapata waliopita. Kwa hiyo nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya upendeleo huo. Mungu hana upendeleo, lakini kwa kweli wewe amekupendelea kabisa kabisa. Kwa hiyo naomba upaze sauti kubwa kabisa, mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya uumbaji mpya halisi katika maisha yangu. Sawa? Tulianza jana, kama nakumbuka, wakati wa msingi na Kutoka 3:4 mpaka 7. Hapa Musa alifanyaje? Alifanyaje? Alivua viatu. Sijui kwa nini mnaongea kwa kama huna ujasiri, lakini uko sahihi. Sasa alivua viatu ila baadaye alivivaa. Ndio maana unaona alikuwa anabishana bishana na Mungu. Sasa leo ina maana vimechomwa kabisa sasa, ili visivaliwe tena. Maana usipovichoma unaweza kuvivaa tena. Yaani kilichotokea, shida aliyopata baadaye pale mbele ya Mungu alifanyaje? Alivua. Lakini baada ya kuachana Mungu pale alivaa tena. Ndio maana kutokea ile shida. Nataka tumshukuru Mungu kwamba sisi viatu vya vizazi vilivyopita hatuvai tena. Halafu havipo. Vimefanyaje? Vimechomwa moto. Basi paza sauti, mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tunasikia kubariki, tunasikia kuhimidi, tunasikia kusujudia, tunasikia kukuinua kwa ajili ya haya yote uliyoyatenda. Tunasikia kubariki, tunasikia kuhimidi, tunasikia kusujudia kwa ajili ya mambo makubwa kabisa uliyotutendea. Baba, tunakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya uponyaji huu wa ajabu kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa. Na mtu wa kwanza kabisa kutoa ushuhuda kutokana na ibada ya jana alikuwa wa Tabora, na ushuhuda wake alikuwa kwamba nimepona moyo, na akatuma shilingi 5,000 za shukrani. Alituma shilingi 5,000 akisema nimezituma kupitia CRDB. Sasa sijui ametumaje, sijui. Maana alisema nimetuma kupitia CRDB, sasa sijajua ametumaje, hatukumuuliza. Ila tu alisema nimepona kabisa moyo na nimetuma sadaka ya shukrani shilingi 5,000. Ndio message yake ya kusema. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba jana wengi walipona, kila aliyekusudiwa alipona. Kwa nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya wote waliopona.
Walioshuhudia na ambao hawakushuhudia. Mwambie Mungu tunakushukuru kwa sababu ibada ilikuwa ni ya kwako mwenyewe na watu wote, kwa sababu unakaa katikati yao. Kwa hiyo tunakushukuru. Mwambie Mungu asante. Baba, tunakupenda, uzuri wako ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Tuseme nini kama sio kushukuru? Tuseme nini kama sio kuinua kwa ajili ya uumbaji mpya ambao umekuja nao Baba wa mbinguni, Baba wa rehema, uumbaji usiokumbuka matatizo, uumbaji usiokumbuka takataka ya aina yoyote. Baba, tunasikia furaha ya ajabu kabisa, tunasikia kushangilia kwa ajili ya wote waliopona kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa. Lakini pia nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya Isaya 4:4 jana ilitimia na Yoeli 2:20 mpaka 21. Damu ya Sayuni imefanyaje? Sayuni. Sayuni ni hapa kwenye mlima wa Bwana. Damu ya Sayuni, yaani mlima wa Bwana imetakaswa. Kwa hiyo Mungu sasa anaruhusiwa kukaa katikati yetu. Kwa hivyo Mungu anaruhusiwa kukaa na kuishi kati yetu. Naomba tumshukuru Mungu. Na hapa ndipo ule mstari 1 2. Sasa hapa ndipo Isaya 3 sijali zigzaga hiyo inapotimia, ikimaanisha kwamba sasa ukiwa katika kuongea Mungu anafanyaje? Anasikia. Kabla hujaomba anajibu, maana anakaa katikati yetu, kwa sababu damu ya Sayuni ameitakasa kwa kuhukumu mabaya na kwa kuteketeza mabaya. Kwa nataka kwa kweli nimwambie Mungu namshukuru kwamba simba, wanyama wakali hawatakuwepo. Nimalizie ule mstari wa 25. Ina maana hapo uzee ni automatically unayeyuka, ndivyo anavyosema ukianzia ule mstari wa 20 tu pale. Sawa jamani? Huko kote ilikuwa unabii, lakini kwa kweli sasa hivi ni uhalisia kabisa. Baada ya ibada ya jana, kwa sababu tu ya kuthubutu kutamka mbele ya uumbaji wote kwamba kuanzia leo mwana amefanyaje? Ametiishwa. Ishu kubwa ilikuwa hapa. Ishu kubwa ilikuwa hapa kwa sababu tulikuwa hatujawahi kutamka mbele ya taifa na mataifa. Kwa sababu wakati tunahubiri hapa jana kwa mara ya kwanza tulikuwa tunaonekana kila mahali. Kila mahali. Yaani hata ambaye yuko Amerika alikuwa anafuatilia ibada saa ile ile. Kuna binti mmoja Mkenya yuko Ujerumani na yeye alikuwa ibadani saa ile ile. Saa ile. Kwa hiyo wote wameelewa kwamba mwana ametiishwa.